Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii au studio yetu hii Asalaf Studio, tunapenda kufurahisha na kutangazia habari ambayo itakuwa ni ya bishara njema kwa wale ambao ni kupenda elimu, lakini kadhalika bishara hii ni kwa wale wote ambao watakuwa ni wapenzi wa kutazama vipindi vyetu mbalimbali. Leo tutakuwa ni kuanza na kutambulisha rasmi kipindi chetu ambacho kinaenda kwa jina la Mirathul Anbiya, mirathi ya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kutangaza na kuelimishana kuhusiana na fadhila na ubora wa elimu. Kwa sababu jina hili limetolewa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, al-anbiya, manabii, lam yuwarithum dinaran wala dirham inma warathu al-ilma, manabii hawakuacha mirathi ya pesa wala mali, isipokuwa wao waliacha mirathi, waliwarithisha wale wafuasi wao, waliwarithisha elimu. Kwa hiyo mirathi hii itakuwa au kipindi hiki kitakuwa ikizungumzia masala mazima yanayofungamana na elimu. Utakutana ndani yake na maudhui tofauti tofauti za kielimu, ikiwemo fadhila za elimu, maana ya elimu, fadhila za wanachuoni, athari za elimu, athari za mujtama ambao umekosa elimu, athari na fadhila za elimu. Lakini kadhalika atakuwa na kuzungumzia madhara gani ya watu ambao watakuwa ni kukosa elimu kama hii, na mujtama ambao umekosa elimu unapata madhara ya namna gani. Kwa kuwa pamoja nasi katika vipindi hivi, na itakuwa ni kila wiki kutarushwa vipindi mara moja au mara mbili ndani ya wiki. Kwa tunawashiriki, tunawaomba kuwa ni wadau wazuri wa kushiriki katika kipindi hiki kwa kutizama na yale ambayo yatakuwa yanajiri. Kutakuwa na kipindi hiki kinaendeshwa na wanafunzi wa MAAHAD IBN UMAR. Wanafunzi wa MAAHAD IBN UMAR wao ndio wanakusimamia jambo hili, hasa hasa katika upande wa da'wa, watakuwa ni kuletea kipindi kama hiki cha Mirathul Anbiya. Kwa wanafunzi kama hawa watakuwa ni kuandaa maudhui tofauti tofauti ambazo zinahusiana na fungamana na masuala ya kielimu, mirathi hii. Kwa hiyo wale wote ambao mpo karibu, basi mnatangaziwa na mnahabarishwa kuwa ni wenye kuweza kuhudhuria na weza kupata faida mbalimbali. Tuwe pamoja na wanafunzi kama hawa ili tuweze kuwa ni kupata faida mbalimbali za kielimu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.